Mzee wa Mikito Nunu.
Anawasiliana na Aunty Ezekiel, mambo vipi?
Nakuaje bro?
Bwana fresh mzima.
Safi ndugu yangu.
Bwana wewe na Aunty Ezekiel ndo story kubwa sana sasa hivi mjini. Ikoje hii story? Hebu tuambie wewe ikoje? Ndio bosi ama ndio baby mama umemtoa Mose Iyobo?
Yule sister yangu namuheshimu, ananisupport kwa vitu vingi. Naheshimu sana mchango wake, ni dada yangu namuheshimu. Sitaki kumuongelea sana kwa sababu mwisho wa siku ana familia yake, ana maisha yake, mimi na muziki wangu pia. Tuongelee muziki tu. Yeah.
Ah, no, tutazungumza mziki lakini unajua this is the story ambayo iko kwenye mitandao. Unajua maisha ya Instagram bila Kusah na saa nyingine yanaonekana hayawezi kwenda. Watu wasipozungumza Kusah maisha hayaendi. Lakini hii ikoje? Uhusiano wenu ukoje? Sawa ni dada yako, lakini kwa nini watu walianza kuhusisha wewe na Aunty Ezekiel na si mtu mwingine?
Kwa sababu ananisupport, labda mimi nafanya muziki mzuri ndio ninachokiamini mimi. Ananisupport. Kwa hiyo unavyoona watu wanaongea kama hivyo, mimi siko naye hivyo. Sio mpenzi wangu, kwa hiyo siwezi kumuongelea sana. Sije nikamkosea heshima bure mwisho wa siku. Namheshimu sana. Yeah.
Na ukipata nafasi ya kumzungumzia Aunty ni mtu wa aina gani?
Ni mtu poa sana, anaheshimu, anathamini kipaji cha mtu na anashauri pia ambapo panastahili kushaurika kwamba mdogo wangu inabidi uchange, ufanye hiki, ufanye hiki. Ananisupport sana sasa hivi. Kwa hiyo namzungumzia ni mtu mzuri sana kwangu. Yeah.
Na ukisikia story labda zinasema kwamba wewe watu wanajaribu kusema wewe una uhusiano naye, lakini pia kuna mwana pale Mose Iyobo, au sio? Wewe na Mose Iyobo mnapiga story?
Sio mshikaji wangu wala sitaki kumuongelea, na mheshimu na yeye pia. Yeah, lakini mambo mimi siwezi kuongelea sana. Auntie ni ndugu yangu, ni sister yangu, ananisupport. Nashukuru kwa hilo tu. Yeah.
Watu wanazungumza sana personal, lakini unajua Aunty akiwa anakusupport yeye ameolewa. Mshikaji lakini ana taarifa ukiwa unapata support ile.
Sijui mimi kama auntie kaolewa, sijui hizo taarifa vipi, lakini kunisupport, kunipost Instagram akaage kwamba kwa mume wake au nini. Mimi sijui kuhusu maisha yake anayoishi, lakini mwisho wa siku mimi najua tu kwamba yupo ananisupport hivyo. Yaani sijui hata nyuma yake kuna nini.
Wewe hujui hata kama ameolewa au kaolewa na nani, wewe hujui.
Sijui chochote, yani unavyoelezea sivijui vyote hivyo.
Yaani wakati nyinyi mnakutana labda na Ezekiel, Aunty Ezekiel, hizi story hizi ambazo zinaanza kuzungumza sasa hizi, na maana wewe ulikuwa hujui chochote kuhusu maisha yake wala nini.
Nothing bro. Tuongelee muziki bro. Sijui chochote kuhusu auntie ndugu yangu. Mimi ni sister yangu. Sasa ninavyoendelea kuongea sasa nikaongea kitu afu nikamkera na yeye. Pia anamheshimu sana dada yangu. Asije akaacha kunisupport bure, na naheshimu sana mchango wake pia. So yeye tu Wolper, Amber Lulu, sijui nani, wote wanaonisupport, Lina, na waheshimu sana.
Kwa nini umekuwa highlight sana alafu maduu ndo ambao wako kwenye kiwanda ma celebrity ndo wamekuwa wanapiga sana chata kuhusu Kusah?
Sijaelewa swali lako.
Yaani umekuwa kwenye spotlight sana. Maduu wote ambao ni mastaa wanazungumza kuhusu Kusah. Imekuwaje hii?
Bro, unaambiwa kitu kizuri kinajiuza. Mimi nafanya muziki mzuri na heshima, na mheshimu kila mtu. Naishi na watu vizuri, si wasanii wenzangu, si watu wa kawaida. Kwa hiyo na kila sababu ya kupendwa na kusapotiwa hivyo.
Na ukiangalia sasa wewe kwa upande wako, labda tuzungumze mziki wako. Umetoa kazi muda mfupi, kila mtu kaikubali. Nimeona Sabasaba performance yako, ulijaribu tu kutoa shout out, ilikuwaje? Hebu tuzungumze kuhusiana na kazi yako, ujio wako imepokelewaje hii?
Pole imepokelewa kwa ukubwa sana, ni kazi ya mwanangu, ya mimi na mwanangu D Love. Ni kazi kali sana, ina melody kali, ni muziki wa tofauti. Ila pia umepokelewa kwa ukubwa, wana support master na watu wa kawaida. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwa sababu yeye ndio kila kitu mkubwa. Yeah.
Ni kazi ambayo ina testi tofauti tofauti na ile ambayo mimi nadhani ulifanya na Ruby, eh?
Yeah, nimefanya kazi nyingi hivi.
Kazi ambayo mimi kwangu naipenda na niliona kama moja ya kazi ambazo zilikuwa nzuri sana ulifanya na Ruby, achana zingine ambazo nimezisikia. Na hii umekuja kufanya ni kazi ambayo inaonekana kama touch zake ni tofauti na ile pale. Hebu zungumza kidogo tofauti wa wewe kwenye muziki mingine na ujio wa Pole.
Mimi watu kama wajui tu nina kipaji kikubwa, na katika nyimbo zangu ambazo naziamini sijatoa hata hii. Yaani hizo ni rasha rasha tu. Na nyimbo nyingi za tofauti, nafanya muziki wa kila aina. Kwa hiyo kufanya kitu tofauti mimi sishangae kwa sababu hicho kipaji ninacho na naweza kufanya kila kitu. Yeah.
Na tofauti yako wewe na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa aina yako ambao wamejaribu kufanya ni nini?
Kwanza mimi ni mwandishi mkubwa sana, najua kuandika katika uhalisia, lakini pia naweza kutengeneza muziki unaoishi na nazingatia pia itikadi za muziki. Kwa hiyo nahisi mimi ni mkubwa kushinda wao. Yeah.
Mkubwa kushinda nani wewe kwa mfano?
Wao unaonifanisha nao mimi siwajui, umeongea tu hivyo. Kwa lazima nijipe mimi ukubwa, siwezi kuwapa ukubwa wao. Mimi ni mkubwa kushinda wao.
Kazi gani wewe umeandika ambazo zimefanikiwa labda za wasanii wengine?
Mimi nimeandika kazi nyingi tu, nimeandika Wapo ya Ben Pol, Ntade ya Ruby, Sawa Hamisa Mobetto, kazi nyingi tu nimeandika ya.
Weka kwenye spotlight labda watu hawajui, unajua unaposema umeandika ya Mobeto, ya Ruby, kazi nyingine kubwa.
Wapo ya Ben Pol nimeandika. Nimeandika kazi ya Viola Karuri wa Kenya. Nimeandika kazi ya dadangu anaitwa Jovio yuko Kenya naye. Na kazi nyingi nimeandika, yani katika kuandika kazi nimeandika kazi nyingi sana. Yeah. Sio nataka kumention zote hapa. Yeah.
Wewe umejifunza wapi nini sifa ya kuwa na uandishi wako?
Cha kwanza ni kipaji bro. Kipaji na kipaji hicho toka muda ya.
Ilikuwaje kazi ambazo umeandika zimefanikiwa sana kabla ya wewe Kusah kufanikiwa?
Ni kazi nzuri na niliokuwa nimewapa alikuwa ashafanikiwa pia tayari, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu. Yeah.
Ilikuwa ni confidence kwamba wewe labda ulijaribu, uliona mimi ngoja nijaribu kwanza kuwapa, labda mziki wangu ni mzuri alafu mimi nitakuja baadaye.
Mimi sijaribu bro, always mimi nafanya tu yani. Mimi ukiona nimetoa kitu sijajaribu. Mimi nafanya kwa sababu naweza yani. Kwa hata walivyokuwa nawapa nilikuwa najua mimi naweza, sijaribu nawapa wafanye.
Ulikuwa unawapa au ni biashara?
Si ndio biashara, ina maana nawapa kwamba naweza yani, ndio
Ngoma moja unaandika bei gani? Au unaandika unauza ama unawapa tu kwa love?
hiyo ni biashara. Mimi nina uongozi na watu wako nyuma yangu na kaka zangu wapo. Kwa hiyo simu zitapigwa, tuongea kuhusu kazi, siwezi kuziongea hapa kwenye media ya.
Na unaonaje sasa? Saizi unafanya kazi zako zinafanya vizuri, je, bado unaweza kuandika?
No, nimestop kidogo kwenye masuala ya kuandika, lakini si kama sitaandika tena. Ikitokea napaswa niandike kwa sababu nitaandika, lakini nao naangalia kazi zangu, nafanya kazi zangu kwanza ya.
Hauna ego ukiona ngoma umeandika alafu imehiti, labda ulikuwa unahisi ngoja nijaribu kumpa hii. Unaona hii labda ya kawaida au hii itahiti, haupati ego labda ngoma imetusua sana kuliko labda ngoma ambazo unafanya.
Hamna hata mtu mmoja anishe kumpa ngoma kali kushinda ngoma zangu. Mimi na ngoma kali sana ndani. Yani kwa nikiona ngoma inaenda kama hivyo nafurahi na enjoy hivyo tu ya.
Story ya Wapo ilikuwaje mpaka ukampa Ben Pol?
Alinicheki bro, alikuwa na appreciate ninachokifanya, akanicheki mwenyewe. Tukawasiliana, nikaandaa kazi kutokana na maisha yake aliyopitia, hivyo nikampa Wapo, akaifurahia, akaipenda, ndo kama vile imeenda ya.
Unaandika melody, unaandika lyrical au unatengeneza melody kabisa, unampa mtu kitu kamili au unampa verse tu alafu mwenyewe atatafuta beat atambaye juu?
Mimi na create kila kitu mpaka idea ya beat yani, ikifika na mpaka producer kwamba nataka hiki na hiki na hiki. Kwa kila kitu yani, maneno, melodies, yani mimi nakupa una copy tu ya.
Kwa hiyo una rekodi kabisa alafu unaambia bana ngoma hii hapo. Kwa hiyo kama mtu anaongeza vitu aongeze, avulishe avalishe.
Haitolewi kitu hiyo, labda aongeze back vocal. Mzigo ukiwa umeisha na kwa umeisha, yani wewe unatoa tu.
Umenitajia Ruby, umenitajia Mobeto, umenitajia Ben Pol Wapo. Katika watu hao watatu, yupi alikusumbua sana kwenye kutengeneza ngoma yake, labda akasema kwa nini tusibadilishe hivi, kwa nini tusifanye hivi?
Hamna aliyenisumbua. Yani unavyoziona ngoma zao ziko hivyo, sijabadilisha hata neno moja. Ziko hivyo hivyo zote. Nimeandika, nimewapa, imepita.
Wana appreciate lakini ngoma wanapopokea au ndo ile saa nyingine.
Sana bro, na pia mashabiki wana appreciate, hicho ndio kikubwa zaidi, lakini wana appreciate ya. Mimi nashukuru kwa hilo.
Bwana, tuzungumze kuhusiana labda na kazi yako imetoka. Je, kuna ujio mwingine wa album, labda EP au kuna project zinakuja kutoka kwako?
Mwenyezi Mungu akijali ana chepi yangu mwezi wa 9 tarehe 18 siku ya birthday yangu. Kwa hiyo watu wanisubirie tu, ina vitu vikubwa. Tuombe Mwenyezi Mungu itakuwa heri.
Tunaweza tukaizungumza ama ni bado iko ndani sana ma producers au kazi imeshakamilika au bado?
Kazi imekamilika, ila siwezi kuzungumzia sana, ina collaboration nyingi kubwa za ndani na nje yetu pia. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu tarehe ifike na watu watashuhudia nilichokifanya ni kikubwa ya sana.
Bwana, asante sana mwanangu, na watu wengi wanakimbilia kutoa EP. Hamna mpango wa album
Album nitatoa, lakini Mwenyezi Mungu akijalia next year.
next year?
Yeah, inshallah.
Unapenda utoe album ina ngoma ngapi?
24 bro. 20.
Unataka kumpiku nani, Kanye?
Hamna, simpigo Kanye na kwa sababu na nyimbo nyingi sana ndani na ni nzuri. Na nahisi muda wao kuwafikia watu wangu. Kwa hiyo muda ukifika nitawapa zote kwanza, afu mimi nitakuwa naendelea kuandika kwa sababu kipaji bado kipo. Yeah.
Na wewe unapenda kuandika nyimbo ambazo zinakuwa zinagusa maisha ya watu hasa kwenye mapenzi. Ni kwa nini feeling yako inakuwa imejikita sana huko? Lover boy ama?
Mapenzi yamerun dunia bro. Yaani hata ukiongelea pesa kuna mapenzi ndani yake. Ukiongelea kila kitu kina mapenzi ndani yake. Kwa hiyo nahisi mapenzi ni kitu kikubwa sana, huwezi kukitupa na ni soko pia ya.
Ukaribu wako na Aunty Ezekiel, swali langu moja la mwisho tukiachana na hiyo. Ukaribu wako na ili watu hivi vitu vyote watazisikiaje kama hatujaweka uongo. Kuna vitu vinatokea kwenye industry ya watu ambao wako karibu nao wanakusupport, labda ni tabia ama mazingira. Anyway, hutaki
Bwana, mimi nishazungumza kuhusu yote. Tuzungumzie muziki mkubwa.
kitu gani hujasema kuhusiana na muziki wako?
Nishaongea vyote, wanisupport tu, nafanya ngoma kali na nastahili kuwepo kwenye mzunguko wa Bongo Flava, wanisupport tu, hicho ndio kikubwa.
Mzee wa Mikito Nunu.